About 200,000 young people are getting employed. We want to expand the number of ICT hub and take that figure to 500,000. Ya tatu, ya kutafuta mambo ya ajira ya vijana. Mnajua ya kwamba hapo nyuma tulikuwa na program ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, baadaye ikaitwa Kazi Mtaani, ambayo ilisimamishwa hapo nyuma kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Rais, mwezi huu ile Kazi Mtaani ambayo tunaita Climate Works irudishwe, sio tu Nairobi County, lakini kaunti zote 47 katika taifa letu la Kenya. Na hiyo program ilikuwa iajiri vijana 110,000, lakini rais amesema ingojee kidogo, wiki ingine mbili, tuongeze idadi ya wale vijana wataingia hiyo program ifike 200,000 young people under Kazi Mtaani Climate Works program. Vijana wapate kazi, walipwe kila siku, na mwisho wa wiki wanapewa pesa ya wiki ikiwa pamoja. Watusaidie kupanda miti, kusafisha miji yetu, kuweka mazingira, na wapate pesa ya kupeleka nyumbani, wasaidie familia zao. Tuendelee tusiendelee jameni? Turudishe Kazi Mtaani Climate Works na tujenge ICT hub kwa kazi mtandaoni, na tuendelee na program ya affordable housing na market construction, tuajiri vijana ndio tupunguze idadi ya vijana ambao hawana kazi. Vile vile, Rais, kuanzia 2022 tuko na program inaitwa Kazi Majuu. Hii Kazi Majuu, wale vijana ambao wanapata kazi katika nchi za nje, Rais amesema serikali wasaidie. Na kama umepata kazi kule nje, Uarabuni, Europa, Marekani ama China, kama hauna pesa ya kutafuta passport, hauna pesa ya kufanya medical exam, hauna pesa ya kununua tiketi ya ndege, Rais ameamrisha Youth Enterprise Fund ikupatie relocation grant ya 50,000 ndio ununue naye upate mambo ya ticket na upate passport, usipoteshe nafasi ambayo imepatikana katika kule nchi za ng'ambo. Na already katika miaka miwili na nusu ambayo imepita, serikali imesaidia zaidi ya vijana 400,000 kwa program ya Kazi Majuu. Tuko na Kazi Majuu, Kazi Mtandaoni, Kazi kwa Ground, Climate Works, Kazi kwa Ground kwa mambo ya kazi kwa ground kwa mambo ya Kazi Mtaani, Climate Works, na Kazi kwa Ground kwa mambo ya affordable housing na market construction program. Vile vile tuko vile na program ya kuhakikisha kwamba wale ambao ni vijana wamesomea taaluma ya walimu wamepata kazi. Hapo awali serikali zilizopita zilikuwa zinaajiri walimu 4,000, 5,000 kila mwaka, lakini tangu Rais Ruto achukue usukani miaka miwili na nusu, in 2.5 years, serikali hii imeajiri walimu 76,000 wa primary na secondary school, na Disemba tutaajiri wengine 24,000. Hiyo idadi ya walimu ifike 100,000 in 3 years. Kutoka 1963 mpaka 2022 wale walimu waliajiriwa Kenya walikuwa 300,000. From 2022 to 2025, 3 years, we will have employed 100,000 teachers, almost 30% of all the teachers employed between 1963 and 2022. Hiyo yote ni njia ya kutafutia vijana wa Kenya kazi. Mnajua kabla Rais Ruto akuwe rais, hatukuwa na wahudumu wa afya au tunaita community health promoters. Rais Ruto ndio ameajiri hao 110,000 community health promoters, na ile equipment wanakuja kupima nawe, kukupima damu ama pressure, hiyo equipment wamepewa na serikali ya William Ruto. So tuko na several programs ya kutafuta ajira kwa vijana wetu, ndio tupunguze vijana ambao hawana kazi. Na vile vile wale wako kwa biashara, tumeanzisha program ambayo inasimamiwa na msichana wenu hapa PS Mang'eni, Ambaye anatoka hapa Busia. Hiyo program inaitwa Nyota. Hiyo Nyota ni ya